Ninapenda kutoa taarifa fupi tu ya jimbo. Kiongozi wetu wa taifa alikuwa hapa, alishatoa tamko na akishasema kiongozi wa juu, zinazobaki ni taarifa na wala sio tamko. Tamko ni lile ambalo kiongozi wa ngazi ya juu anakuwa amelisema, na sisi tumekaa katika hilo. Lakini sisi kama ofisi ya jimbo tunatoa tu taarifa fupi, kwa sababu nimekuwa napigiwa simu sana, kama ambavyo nao umekuwa ukipigiwa simu sana, makamu wangu, katibu wangu, mtunza hazina na kwenye section kila mmoja, sasa vipi, utaratibu ukoje, jambo linaisha, ndio limetoka. Sasa nitaka kutoa taarifa fupi tu ya ofisi ya jimbo, na kama nilivyosema, sisi tunatoa hizi taarifa pia kwa niaba ya ofisi kuu ya Dodoma ambayo iko chini ya mpendwa wetu kiongozi wetu mkuu Baba Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali. Katika mgawanyo wa kazi kama hizi uongozi umekuwa decentralized, yani umewekwa katika majimbo, ili jambo linapotokea jimboni basi linaloweza kuishia kwenye section liishie kwenye section, kama ambavyo linalotokea kwenye kanisa la mahali pamoja mchungaji kiongozi analimaliza, linapotokea kwenye section mwangalizi wa section analimaliza, na linapotokea jimboni kulingana na mchungaji mwenyewe anavyokuwa ameliaddress, basi ni ofisi ya jimbo inalimaliza. Sasa naweka wazi kwamba mchungaji wetu Magembe hakuandika barua taifani wala hakuiandikia section, aliandikia ofisi ya jimbo, ilikuwa addressed kwamba kwa askofu wa jimbo, na ndio maana sasa sisi kama ofisi ya jimbo inabidi tulitolee jambo hilo sasa taarifa, kwa sababu ndio muktadha na itifaki za TAG zilivyo. Sasa kwanza kabisa na mambo matano tu ya kutolea taarifa. Jambo la kwanza, tunamshukuru Mungu sana kuwa makabidhiano haya yamefanyika kwa amani katika ngazi zote. Mchungaji Magembe ameikabidhi ofisi ya jimbo, na ofisi ya jimbo sisi tumekukabidhi mchungaji kiongozi mpendwa wetu Dunstan Kanemba. Lakini jambo la pili, nataka niwaambie kabisa, na hili ndio waandishi wa habari wengi wamenipigia, tena sio kutoka tu vyombo vya ndani na vyombo vya nje ya TAG, wengi mpaka simu yangu nikawaka nyingine na iacha nazima sipatikani. Walikuwa nasema wamekuza jambo hili kana kwamba kanisa la TAG lina ugomvi na mzee wetu mchungaji Magembe. Nataka kusema wazi kwamba natoa taarifa kwamba kanisa la TAG halina ugomvi na mchungaji Magembe. Mchungaji Magembe amelelewa na TAG. Mchungaji Magembe amesoma vyuo vya TAG. Walimu waliomfundisha ni kutoka TAG.
Amen.
Na unajua kila aliyesomea TAG, ikiwa ni pamoja na mimi, hata kama nililipa hela zangu, tatangaza nimetoa fedha zangu kujisomesha, au nimesomeshwa na nani, na familia yangu, na mke wangu, au na mume wangu, au na mtu yoyote yule, au na ndugu zangu. Kimsingi yoyote anayesomea kanisa la TAG anakuwa amesomeshwa na TAG pia, kwa sababu kuna ruzuku kubwa ambayo inatolewa na kila kanisa la mahali pamoja nchi nzima. 5% inakwenda kule ili tu kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaosoma pale wanatumia ruzuku ya TAG. Kwa hiyo naweza nikasema kwa uwazi kama sisi wote tumesomea vyuo hivyo, tumesomea ruzuku za TAG pamoja na sisi kujichangia au kuchangiwa, lakini TAG kama Board of Christ, kama mwili wa Kristo kitaifa, imemsomesha, imechangia kwenye au maendeleo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba amesomeshwa na TAG au amesomea TAG na ni walimu wa TAG wamewekeza mafundisho kule ndani. Lakini niwaambie pia kwamba huyu mchungaji wetu ametumika TAG zaidi ya miaka 50. Kwa hiyo maana hata utumishi wake mkubwa umetumika hapa TAG. Lakini kama haitoshi, mahali alipofikia, platforms za TAG kwa neema ya Mungu ndio zimemfikisha hapa mahali alipofika. Platform yeye ndio amekuwa amepata neema kubwa, amekuwa mhubiri ambaye amehubiri kwenye mikutano mingi na semina nyingi na mikutano mingi pengine kuliko watu wengi kwa mtu mmoja mmoja, na tunamshukuru Mungu. Sasa pamoja na hayo yote kutokea, ameamua mwenyewe kuondoka TAG kwa hiari yake au kutokana na mtazamo wake. Sasa nataka kusema hivi, baada ya yeye kuondoka, sasa kanisa la TAG halihusiki na kitu chochote upande ule aliyokwenda. Kwa hiyo si halali sana Kuuliza maswali uongozi. Na ndio maana nalitolea taarifa, sio hapana. Kama mtu akiondoka ni wajibu wa ninyi waandishi au watu wengine wanaotaka kuuliza, basi waulize kule, lakini wasiulize upande huu, watakuwa hawaitendei haki Tanzania Assemblies of God. Jina la Bwana libarikiwe sana. TAG yenyewe inahusika sasa na mambo ya TAG. Lakini jambo la tatu, kanisa la TAG majumba 6 sasa linaendelea kusonga mbele katika jina la Yesu. Linaendelea kusonga mbele na huduma zake zote chini ya mchungaji wetu huyu mpya, Reverend Dunstan Kanemba aliyewekwa wakfu rasmi tarehe hiyo 22 mwezi wa 12. Na kama unavyoona upande ule wa waandishi mnaweza mkaona sasa hivi hapa ujenzi mpya umeanza, kanisa kubwa linajengwa bora kabisa, na watu wanazidi kumjia Yesu. Maombezi, ibada zote za moto zinaendelea na mafundisho ya Bwana yanaendelea kufanyika mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sasa basi, jambo la nne, kwa kusema hivi na maana sasa chochote mtu atakayetaka kujua basi aendelee kujua kinachoendelea hapa, na sisi tunasema wazi kabisa kwamba kazi ya Mungu na concentration yetu kuanzia sasa hivi ni ya ushirika huu hapa, na ambao nimemwona Bwana akifanya mambo maajabu sana. Tunapenda kushukuru sana sisi kama ofisi ya jimbo kwa mara nyingine, uongozi wetu wa kitaifa umejali sana ili kanisa na mambo mengi yaliyofanyika hapa. Tunashukuru ni pamoja na mchango mkubwa sana wa Baba Askofu Mkuu na kamati yake kuu ya utendaji na mkono wa kitaifa pia ambao umejali tukio hili. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sasa jambo la nne au la pili kutoka mwisho ni baadhi ya watu wengi wamejitokeza kusema mengi, kutamka makosoleo, yani kukosoa mengi kwa sehemu kama. Sasa jambo la nne au la pili kutoka mwisho ni baadhi ya watu wengi wamejitokeza kusema mengi, kutamka makosoleo, yani kukosoa mengi kwa sehemu kama sehemu ya maoni yao. Sasa hauwezi kumzuia mtu kusema anachodhani au anachokiona, lakini mimi nina mambo machache tu ya kusema kwa ufupi. Nataka niwajulishe kwamba uongozi wa kanisa la TAG uko makini sana katika kuzingatia vitu vitatu. Kwanza, kuzingatia neno la Mungu. Pili, kuzingatia katiba yake iliyosajiliwa. Na tatu, kuzingatia miongozo mbalimbali ambayo ndiyo kanuni za uendeshaji kanisa wa kila siku. Na miongozo hii mbalimbali ni ya utawala pamoja na huduma. Sasa basi, kwa utaratibu huo, hakuna mtu yeyote katika kanisa hili kwa desturi, mtu yeyote binafsi ambaye ni mkuu kuliko kanuni za kanisa. Nikisema hivi, ina maana kwamba katika utaratibu wa kanisa letu la TAG, haiba ya mtu au mtu binafsi hawi na nguvu kuliko taasisi, sio misingi yetu. Na hii tunaitoa katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kuna wakati watu walisema mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Kefa, mimi ni wa Apollo and so on. Wakaambia hapana, hao wote ni watendakazi tu. Wewe unatakiwa kuwa wa Yesu na kubaki kwa Yesu kwa kanuni za kanisa la msingi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nataka kusema kwamba TAG haina ufuasi wala ushabiki wa haiba ya mtu yoyote. Waamini wa Tanzania Assemblies of God wote wamejengwa kwa kufuata na kusimamia kanuni za kanisa. Na mimi nashukuru sana kuona kwamba washirika wengi wamesimama na kanisa na wanaendelea mbele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kanisa hili kwa sababu ya watu wanavyo comment katika mitandao mbalimbali, nataka niwakumbushe tena kwamba kanisa hili limepitia misukosuko mingi kabla ya hapo, dhoruba nyingi. Sasa kwa sasa hivi hakuna mtu yeyote anayeweza kuligawanya kanisa hili tena. Uzoefu wake mkubwa umelijengea msingi thabiti wa watu au waamini kusimamia kanuni na sio kushabikia mtu au watu. Hapana, kanuni ndio zinaliongoza kanisa, na huo ni ukomavu mkubwa wa kanisa. Na mimi napenda kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya watu wote ambao wamebaki na wamesimama na kanisa hili. Niseme tena kwa kusisitiza, kanisa hili ni kubwa na lina uzoefu mkubwa zaidi wa kuzisimamia wa kihuduma katika usimamizi na utumishi wa huduma za Kipentekoste kwa zaidi ya miaka 85. Kwa hiyo mimi nimepita pita pia pamoja na kamati yangu tukisoma baadhi ya maoni ambayo watu wamekuwa wakisoma, wamekuwa wakiandika, na mimi nimekuwa nimejiuliza, sijui ni kwa namna gani mtu mwenye ndoa labda ya miaka 5, 2, 5 au hata 10, 10 tu au 5 tu, anawezaje kumpa ushauri mtu mwenye ndoa ya miaka 85 na imetulia vizuri? Najiuliza tu kama mwanadamu, nasoma comments nyingi, napima huyu mtu ni walini, ametembea na Bwana kwa miaka mingapi? Je, uzoefu wake wa kutatua migogoro ukoje? Je, amekutana na dhoruba za namna za kimaongozi? Basi tunayaacha hapo hapo, lakini nataka niwaambie wote kwamba kanisa hili kwa kawaida huwa halina utamaduni kabisa wa kufanya malumbano na mtu yeyote au taasisi yoyote ile, bali lina utaratibu wake maalum wa kiitifaki katika kushughulikia masuala yake ya ndani. Kwa hiyo hata hapa leo tunapotoa taarifa kwenu waandishi wa habari ambao mmeniomba muda mrefu, na pia mbele ya viongozi wangu hapa, hatupo hapa kujibu hoja zile za nje, hapana, wala hatupo kulitangazia taifa wala jimbo letu wala section wala kanisa la mahali pamoja kwamba 1 2 3, hapana. Ila nataka kusema kwamba utamaduni wetu ambao tumefundishwa pia na mpendwa wetu Baba Askofu Mkuu ni kutojibizana na watu wowote wanaozungumza mambo yao ya nje. Sisi tuna taratibu zetu ambazo tunaweza tukatatua matatizo yetu ya ndani kwa amani kama ilivyofanyika hivi, na tunamshukuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mimi niseme labda jambo la pili kutoka mwisho. Kuna wakati ambapo niwajulishe tu kwamba Mungu anaweza akatumia kuachana au kutengana moja kwa moja au kwa muda mfupi kama hekima yake katika ufumbuzi. Na yapo katika kusoma mfano mmoja nitakupa kwenye Agano la Kale, ni katika kitabu cha Mwanzo 13 mstari wa kwanza hadi wa 14. Ibrahim na Lut walitengana kwa sababu nzuri tu ya mafanikio. Na Ibrahim anasema vizuri, wewe, mimi na wewe tu ndugu Lutu, tusigombane, na hata wafanyakazi wetu ili kuondoa ugomvi ni vizuri tutengane. Na walipotengana kila mmoja aliendelea vile ambavyo Mungu aliendelea kumfanikisha kule alikokwenda. Kwa hiyo lisionekane kwamba ni jambo manake uongozi sijui labda umepungukiwa kiroho, maana nimekuta wengine wanazungumza kwenye mtandao haikutakiwa kufanya hivi. Hapana, kuna mahali ambapo kutengana au kuachana kwa muda au kwa moja kwa moja ni solution, ni solution ya kutatua tatizo ili kote kuwepo na amani. Lakini nakumbuka pia kwenye Agano Jipya watu waliojaa roho wote, huyu alikuwa ni Mtume Paulo na Barnabas, walikuwa na mtazamo tofauti kuhusiana na Marko. Asante sana na Marko. Paulo anasema Barnaba kocha yule anamwambia twende bwana, twende na Marko, hii tatizo ni dogo. Lakini upande wa pili Paulo akasema simuhitaji huyu, huyu bwana aliwahi kutuacha njiani, hatumuhitaji. Basi wakaachana. Barnaba akaendelea na Marko na Paulo akamchagua Sila akaamua kwenda naye. Lakini nashangaa ukisoma mwisho wa siku Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 10 hadi wa 16, unashangaa tena ikaonekana kumbe Barnaba ambaye ndio alikuwa kiongozi ambao anasimama kwa niaba ya uongozi, alipoendelea mbele Mtume Paulo akagundua hapana, kumbe nilikosea. Anasema sasa watu wote wameniacha, hata Dema ameniacha niliyekuwa naye, yaani watu wote wameniacha, hapa amebaki Luka peke yake ndio yuko pamoja na mimi. Sasa ninaomba uniletee huyo Marko, naona ananifaa zaidi. Manake kuna mahali watu wakitengana, kuna mtu anaweza akajirudi akakumbuka kwamba oho, kumbe maamuzi niliyochukua wakati ule hayakuwa ya msingi. Ndio maana sisi tunapenda amani itawale, kwa sababu Biblia inasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini jambo la mwisho kabisa ningependa kusema rasmi katika taarifa hii kwamba jambo hili Limeisha kwa amani chini ya ofisi ya Jimbo la Mashariki Kati Kusini hapa Dar es Salaam, kwa amani kabisa, kama ambavyo sisi tunafanya kwa niaba ya ofisi kuu kama watu tuliopata dhamana. Jambo hili limeisha vizuri. Kwa hiyo ninawaombeni wote tuwe wajumbe wa habari njema kama wana wa Mungu. Tusifanye jambo hili wala uchochezi, kutoa upande mmoja kupeleka mwingine, unatoa upande ule unapeleka mwingine. Jambo hili linaweza likaleta hasira na mitazamo mibaya na chuki. Na maandiko yanasemaje katika Matendo ya Mitume na katika Mathayo 5 mstari wa 9? Maandiko yanasema heri wapatanishi, maana yake wataitwa wana wa Mungu. Kwa hiyo ninaomba hata huko mitandaoni tusiandike habari za uchochezi na kuonyesha sijui kwa mfanya hivi wajatendewa vizuri this and that. Sisi ni wapatanishi. Liacheni hili jambo limalizwe ndani, kwa sababu limetoka ndani, na uongozi kila mara una hekima yake ya kutatua kila tatizo. Na yako mambo ambayo mimi nafahamu uongozi hauwezi kusema. Ukiona mke na mume wanagombana na mama natoka ndani analalamika, hey, baba yenu ananipiga, baba yenu ananipiga. Wewe usiende kuamua kesi ya wale baba na mama kwa sababu baba umekosea, kwa kweli unamuonea mama. Huwezi kujua uko ndani, baba ndio anajua, ndio kichwa, ndio mwenye nyumba. Inawezekana mama akawa mkorofi na wewe usijue. Sasa mimi naomba tu watu wa nje aliwahusu sana, hili ni jambo la ndani sana ambalo hekima ipo kwenye maongozi, na kwa sababu uongozi una hekima, kuna mambo mengine haiwezi kusema hadharani, ime reserve ili kuwepo na heshima pande zote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na namalizia kwa kusema pia tutambue sisi ambao ni watumishi wa Mungu, kanisa lolote linapoongezeka kiroho na kiidadi na kijiografia, pia changamoto zake hukua na kubadilika. Kanisa la Tanzania Assemblies of God ni moja ya makanisa sasa, ni kanisa kubwa zaidi la Kipentekoste ambalo limekuwa na limekuwa ni taasisi kubwa zaidi ya mamilioni ya watu, sio laki, sio milioni moja, ni mamilioni ya waumini na taasisi zake kubwa hapa nchini. Kwa hiyo kanisa linapokuwa, usione madhehebu mengine yako huku na kule, kila watu wanajua changamoto wanazozipata, lakini wanatumia hekima ya kuzimaliza kule ndani. Sasa mimi nawaomba na ninyi ambao labda hamko ndani ya hili kanisa, nafasi yenu kubwa ni kuliombea hili kanisa, na sisi ni watu wa amani na tunaamini kwamba tukiombea amani na Kristo atawale, mambo yote yataenda vizuri, badala ya kuwa kutafuta habari mbaya tu dhaifu. Tunaielimisha vibaya jamii na mwili wa Kristo unaweza kukosa ushuhuda mzuri. Kwa mimi nataka kusema kwamba hili jambo liko kwenye kanisa na limemalizwa vizuri kwa amani, basi tuachie maongozi halali yashughulikie na mambo mengine ya ndani. Jina la Bwana libarikiwe sana.